Ni Yanga wametoa tamko kuhusiana na kitendo ambacho kilionekana kwenye mitandao ya kijamii weekend iliyopita. Hii inasema taarifa kwa umma. Uongozi wa Young Africans Sports Club umesikitishwa na unalaani vikali vitendo vya kupigwa, kuchaniwa jezi na kufukuzwa uwanjani kwa mashabiki wake katika mchezo wa fainali wa Kombe la Shirikisho Afrika uliochezwa tarehe 25 mwezi wa 5 katika uwanja wa Amani Zanzibar. Young Africans Sports Club tunaamini kwenye uungwana katika mchezo wa soka, hivyo vitendo walivyofanyiwa mashabiki wetu vinapaswa kulaaniwa na wadau wote wa soka nchini, huku tukiziomba mamlaka husika kuchukua hatua kali kwa wote waliohusika kufanya uhuni huo. Vile vile uongozi wa Young Africans Sports Club unatoa pole kwa mashabiki wote waliokumbwa na kadhia hiyo na unawataka mashabiki wote wa klabu hii kuendeleza uungwana na kupinga chuki na uhasama unaotaka kujengwa na makusudi baina ya mashabiki hapa nchini. Mwisho, uongozi unawaomba mashabiki wote wa Yanga kutolipiza kisasi kwa namna yoyote ile na badala yake waendelee kuwakaribisha mashabiki wa timu nyingine kwenye mechi zetu ili tuendelee kufurahia mchezo wa soka huku tukidumisha ustaarabu wetu wa kulinda amani na usalama wa watu wote wanapokuja uwanjani. Wamemalizia na kauli mbiu yao hapo, daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko. Nawaelewa Young Africans na hicho, lakini pia mimi si kuna, unajua, mbali na tukio hilo, mimi moja kati ya matukio ambayo niliyapinga sana kuanzia mwanzo kabla ya hayo ambayo yalionekana uwanjani ni kauli ambazo zilitoka kwa upande wa viongozi wa Simba, yes, kuelekea katika mechi hiyo, ambazo naamini kama ingekuwepo zingekuwepo sauti za kulaani, za kukemea kauli zile, sidhani kama kingetokea kitu katika mechi ambayo tulienda kuitazama.
Ndio. Yeah, viongozi wa Simba, yes. Kemea, ndio. Ilienda kuiona.
Lakini niliona hata mamlaka zimekaa kimya, hazikuweza kulaani as if kwamba zile zilikuwa ni kauli za kiwanamichezo na ziko fair kabisa. Lakini katika jicho la tatu ni kauli ambazo zilikuwa zina ukakasi.
Kabisa.
Binafsi kwangu mimi zilikuwa zina ukakasi. Sasa sijui, labda ni Young Africans peke yao, na Yanga wamezungumzia zile tu za uwanjani, lakini hawakugusa kauli zile ambazo zilitoka.
Yes.
Sijajua, labda pengine zile wao waliona za kawaida, lakini kwangu mimi plus hilo lililotokea uwanjani, kuona wale mashabiki wanatolewa uwanjani na maneno ambayo walikuwa wanapewa, lakini narudi kauli ambayo ilitolewa na Field Marshal Hassan Dalali kuelekea katika mechi hiyo na kauli ambayo aliitoa Ahmed Ali, binafsi kwangu mimi hapana.
Ahmed Ally. Yeah. Yes, na mi nadhani Young Africans wao wameamua kuongea direct na mashabiki wao kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kipo ndani ya uwezo wao.
Yeah.
Sababu timu kama Young Africans ikisema itoe tamko labda kuzionya timu zingine, zinaweza zikaambia nyinyi kama kina nani. Mi nadhani timu zinatakiwa zishirikiane kuwaasa mashabiki yake.
Yep.
Na ndio maana unaona Young Africans wanasema kwamba tunawaomba mashabiki wetu wasijihusishe na vurugu, bali wawakaribishe mashabiki wa timu nyingine kwenye michezo yao. Kwa hiyo nadhani Young Africans wamefanya sehemu yao kwa mashabiki wao, kwa sababu kuna tetesi zinatokea mtandaoni huko, ni kama baadhi ya mashabiki wa Yanga na wao wanasema kwamba na sisi tutalipiza. Kwa hiyo hii kitu ya kulipiza ikiendelea kuachwa isikemewe, matokeo yake ni mabaya zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani kama kuna viongozi wamekaa kimya, wakubwa wa shirikisho wa hizi timu, huu ndio muda wao sasa wa kuamini, wa kuwaasa na kuwashauri mashabiki wa timu zao kwamba sasa it's about time tufanye hivi, tuachane na hizi vitu, kwa sababu visipokemewa yatatokea madhara makubwa, tayari tutakuwa tushachelewa. Kwa sababu zile video na picha za mashabiki kupigwa zilionekana na bado watu wapo kimya, bado sio sawa na kuunga mkono.
Sasa mi kitu ambacho mnategemea waseme nini?
Wao wakataze.
Nani sasa Simba?
Wakataze mashabiki, sio tu Simba na timu zote kiujumla zikataze hivi vitu.
Nyie mimi niwaambie, nadhani mkule
Hata wadau wenyewe wa mpira, mamlaka pia inayosimamia mpira, ni kauli ambazo hazikuwa nzuri, hazikuwa na afya.
niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Tusichukue muda mrefu kwenye hiyo mada.
Okay.
Kama Yanga wao wametoa hilo tamko lao, tuwapongeze kwa kutoa hilo tamko lao na uungwana aliotumia. Inatosha.
Inatosha.
Msitegemee chochote kutoka kwa binadamu yoyote mwingine.
Yeah.
Kwa sababu mategemeo ndio ambayo yanamuumiza mwanadamu, sio?
Yeah.
Unapokuwa unategemea kitu kutoka kwa mtu afu kisiwe, ndio kinachokuumiza kwa sababu ulitegemea kitu. Kwa hiyo kwa maandalizi yaliyokuwa yanaelekea kabla ya mchezo na kauli na hamasa na kila kitu kilichokuwa kinazungumzika na ajenda zote zilizokuwa zinatengenezwa na propaganda zake kabla ya mchezo, usitegemee hayo matukio yaliyotokea baada ya mchezo yanaweza akafanya watu wakajirudi. Hiyo ndo aina ya kitu ambacho walikuwa wanakitengeneza kwa watu, ndicho ambacho wamekifanya, full stop. Kwa hiyo kama wataamua kusimama kuwa accountable ni wao, hiyo ni baadaye. Huwezi kuambia mnategemea wafanye hiyo wafanye. Kwa nadhani hawajui, wanajua, they know what they are doing. Mimi nadhani kwa sasa hivi tunapoelekea tuombe tu msimu uishe.
Okay.
Yeah, that's the best thing to do. Yaani tu msimu uishe ili tuone msimu unaokuja utakuja na kitu gani.
Utakuwa na kitu gani? Utakuja na package gani?
Yeah. Bas, kwa sababu msimu tayari ushavurugika, una mambo mengi sana. Una hawa kugomea mechi, una hawa kufanya nini, una waamuzi, una vitu gani. Vitu vishakuwa vingi. Mimi natamani huu msimu tu uishe, tuingie kwenye masuala ya CHAN, tuingie kwenye masuala na kelele za usajili huko, turudi kwenye msimu unaofuata.
Tusahau sahau.
Lakini huu wa sasa hivi uacheni tuishe kama ambavyo unaelekea kuisha.